Iko Nini. Kaa kuna story fulani ilikuwa ina trend hapa Kenya kiasi, ama at least wasee walikuwa wanabonga juu yake sana. Ilikuwa hii story ya the missing taxi driver anaitwa Victoria Mumbua. And Victoria Mumbua aligo missing last week, and at some point kuna vile ilikuwa inasemekana kuwa her taxi. So kulikuwa na hii headline ilikuwa kwa like on Monday kwa sababu missing taxi driver Victoria Mumbua found injured unconscious in Migori to be airlifted to Mombasa for treatment, police spokesman Resila Onyango confirms. So vile tulisikia hivyo, of course, this was surprising news, but I remember when I was talking about how the transport business inakuwaga hard, I ended up talking about her and nikasema vile at least amepatikana akiwa alive, unajua, like, but I was saying the way hiyo business kuna kuwaga na probability ya kuwa carjacked. Of course kwa madem it's more than carjacking. Alafu personal nikabonga juu vile nilikuwa nafanyaga hiyo biashara ya the taxi business and car hire. At some point kuna gari yangu moja ilienda up imepotea, ilikuwa inaonekana huko masai za Uganda. Alafu of course because now kuwa involved in accidents, but the business itself inakuwaga like a very tricky business, because it's one of those businesses, because hapa Kenya kuna businesses that we are told we should do. So naambiwaga ukipata do, nunua kaploti, ukipata do nunua mathree, ukipata do nunua taxi. So this is one of those businesses that a lot of Kenyans end up doing. But now the sad thing was yesterday kwa news, ikabaki imetokea kuwa nini, like her body. So ilikuwa kwa Citizen News kwa sema missing taxi driver killed, detectives discover body of missing Victoria Mumbua, a body at city mortuary after 5 days search. Alafu inasema hii ilipatikana after msee fulani anaitwa Edwin Ngetich kuwa interrogated. Sasa unajuaga interrogation ya Kenya inakuwaga ni basically torture, and of course hii yake ni torture ile lead to watu kuenda na kupata body yake, so inamaanisha the police had actually arrested the right person. But this is how the news ilisemekana.
Detectives have stumbled on a human body believed to be that of a missing taxi driver, Victoria Mumbua Muloki. Now, the female body was discovered at the city mortuary after an intense grilling session with the suspect, Edwin Ngetich, who was found with a stolen motor vehicle belonging to Mumbua.
Cheki. So dem mwenyewe of course anaitwa Mumbua. Sijui kwa nini Jeff Koinange mse ameishi Kenya hii miaka yote anashindwa kusema Mumbua. Makes no sense to me. You can still have the American accent and pronounce Kenyan words the right way, but let's not lose focus. Wacha to go back to history ya Victoria Mumbua. So if history ya Victoria Mumbua, one of the reasons why it ended up touching me is the fact that, as I was saying, I know this business. This is a very dangerous business that a lot of people hawajuagi that there are dangers involved in it. And when you enter the business, people will tell you of these very many opportunities. But kama we mwenyewe, because remember when I was saying that if you want to succeed in the taxi business, you have to be the driver. But now history ya Mumbua pia inatuonyesha another factor, that even as the driver, you have to say no to a few contracts. So kama hii yake inasemekana that she'd gotten a contract ya kudrive from Mombasa to, it was a long distance contract. In such a situation, you need to know who is this ule tunaenda naye hii place. Na apart from that, if there are ways to confirm their true identity, because another thing will happen at the taxi business and the car hire business is people show up with fake IDs. So msana kupatia ID yake, it's a fake ID. And so I don't know if there is a way to check that, like IDs, and actually know, sijui kama kuna database ya kucheck, ama if you have contacts, you'd have to use your contacts to actually see if the name is real. Alafu usichukue, if it's something long distance, something you've never done before, haufai kuchukua kitu without your background check, like doing some certain, msaki kuja na iko na haraka, nataka gari saizi, nataka tutoke saizi, nataka probability vile musemaga 9 out of 10 Kenyans ni very dishonest. So hii story ina go back to ile story nilikuwa nabonga pia juu ya David D. Ndiye akiambia wasee vile wanafaa kuingia kwa the boda boda business, hire out 10 boda bodas. The probability the 10 boda bodas, like most of them stand up zimeibwa, pia ni very high. Like hii taxi and transport and whatever business, it's a very dangerous business. A lot of Kenyans do it, And they do it because we have to survive. And at some point lazima useme kaa mbaya mbaya ile, maybe I'm the lucky one. So unapataga like ladies, for example, like when I find female taxi drivers, mtry kuimagine like how much risk they put themselves through. And you have to, najua hauwezi acha biashara 'cause ni dangerous. You have to do the business. But it's really sad that udem alidedishwa. Alafu hiki fala kilipatikana na ndaye pia naweza taka kujua mentality yake. You can expect you can steal a car in Kenya and get away with it? Like, what was the reasoning behind hii story? Alafu then another thing na Kenya ni pia the car brand that you drive, the car brand that you use as a taxi, the car can also end up putting you at risk more than other car brands. Ikikam to gari kuibiwa, so inakuwaga Toyota of course ni hot cake kabisa. Toyota inakuwaga like the hottest cake. Then after Toyota ni Nissan. Victoria ilipatikana na Nissan. And yes, so that's the business. Hapa ndio inakamigi to Kenya. Kenya of course interrogation tunajua inabidi huyu msee ilibidi afinywe, na kufinywa akabaki ametoa information as fast as possible. But then the family of Victoria Mumbua will never get Victoria. And this comes back to ile kitu susemaga incompetence ya Kenya udhi na the fact that DCI and the police are able to solve crimes but never able to prevent crimes. Hii crime ya magari kuibiwa, crime ya mafone kusnachiwa, crime ya what, if tunataka kuimaliza tunaweza imaliza. Tukianza kwanza na stori za phones. Phones ushaijiulizaga, kuna kuwaga na huyu Mchinese ugo round na kamera kama eka phone nje, alafu inasnachiwa, alafu anafuata msee anamshika. Makara wa Kenya wakiamua kudu kitu kama hiyo for 2 weeks, wanatembea tao wakiwa na phone iko hivi hivi, alafu inasnachiwa, wanashika fala. How long will it take before tunaweza tembea tao bila phone zetu kusnachiwa? Acheki, so makara wa Kenya pia wanakuwaga like there's a lot of insecurity. And history ya insecurity, it's interesting because I remember at some point nilikuwa na tuna argue kwa live about if Kenya is a dangerous place, and I remember saying that it's not. But then when you see such stories, you end up seeing that Kenya is so dangerous, but we've lived here for so long and we are so used to it that our brains zimei cancel out. Kuna kuwaga na kitu fulani ile inaitagwa nose fatigue. So nose fatigue waga tuseme umekanyaga mavi, utanusa hiyo mavi vile umeikanyaga, then after some time utaacha kuinusa, but everyone around you atakuwa akiinusa, so atakuwa akijua kiatu yako bado inanuka. Ikiwa hujaoga, kwa wase wengi, 'cause Kenya of course kuoga pia inakuwaga ni shida. Kama hujaoga utakuwa unanuka makwapa. Siku za kwanza utanotice unanuka, then with time hiyo nose fatigue inaend up imecancel that. Wewe ukienda karibu na wase, wase wanakunusa, maybe unanuka makwapa, unanuka mdomo, nini nini, zote ni nose fatigue. The same way naweza sema hii Kenya ni kama tumefika hiyo insecurity fatigue where Kenya, 'cause you know, like tulikam tuka glamorize crime in our own way, especially white collar crime. So politicians wanaiba every day, so wizi ni kitu ya kawaida. Unacheki kuna mwizi, una understand? Sitaki kupatia an example hiyo mwizi mmoja, acha tu ni move on, but unajua ni ule mwizi gani nilikuwa naongea juu yake, si ndio? Si unajua huyo mwizi mmoja ule, ule mwizi mkubwa kabisa ule, okay, huyo. So come to history ya Victoria Mumbua, asha dedi, body imepatikana City Mortuary. But now this is the business, and this business everyone ama most people have to keep doing it. And now as you do this business, another thing that now, this has nothing to do with Victoria, but inabonga na now both the passengers and the drivers. Kuna hii tabia moja happen ile, mi mostly nikiingia taxi na kuaga za passenger, na kuna kuaga na wase kuambia si tuzime app alafu unipatie hiyo do. Kusemaga zi, afadhali ni kuongeza hiyo do extra than tuzime app, 'cause mkizima app, if anything happens you can never know. Najua. So hii kuzima app inakuwaga both dangerous to the driver and the passenger. So if the driver is asking you mzime app, you as a passenger lazima ukuwe rada. If a passenger is telling you mzime app, you as the driver lazima ukuwe rada. So you know, like one of the dangers in hub to the taxi business. But yes, the taxi business in Kenya, it's very dangerous. And Wasi wana survive huku nje 'cause kuna carjackings. I don't know right now what's happening. Hakuna hizo makidnappings. I don't know what's happening right now juu at least akina Honda zimeanza kuingia, akina Mazda. So I don't know kama hizo gari ni hot cake kama vile kitambo ilikuwaga Toyota. Like ukiwa na Toyota, probability ya ukiwa katikati ya barabara kucarjackiwa ilikuwa very high. Then ikakuwa ni Toyota na Nissan. Sasa sijui kama akina Mazda zishaingia hapo, but either way, just stay safe out there. Usiwahi kubali kuzima app. And if you are driving, kama we ni driver na una nini, mtu amekuja na story ya long distance, baki umelenga, fadhali uache hiyo pesa. Do what you are familiar with. Familiarity inakuwaga kitu important sana. And endelea kumaintain na kitu ile una understand. So hiyo, kataa pesa mingi, because hiyo ni hard sana. People always wanakutryigi na ile greed yako. Yeah, unajua ile, kubali hivi, kubali hivi. Alafu pia kama una duka haya where you're never actually in your car, one thing you have to do is mtu akikupatia ID, make sure you have enough time kucheck kama your ID ni real ama zi. Unajua, I don't know how to do it, but by that, if you're entering that business, you need to reach a level where you have your own independent verification ya ID number za wase. Otherwise utabaki umeshangaa. Utabaki umeshangaa. Acheki. So yeah. So that's one of the things naweza sema. I think Safaricom walikuwa na a way to check if your phone number is registered to different ID numbers. I don't know if someone can use that kunini, but yes, I don't know. All lakini hii story ya Victoria ilibaki, yani it's just one of those stories that it's so sad to see that this lady was out here doing a job and she ended up losing her life for it. And as usual, these Kenyan politicians don't care. You see, this is how also watu waga desensitized to death. Good dem alikuwa kidnapped from Mombasa. That means that the governor of Mombasa should be releasing a statement about this and telling taxi drivers in Mombasa that you are safe and coming up with the ways that they are going to safeguard nini nini nini. Ile itakuwa yes, if a taxi, wewe ni mtu wa taxi na gari yako imekuwa hired for long distance, wewe na huyu mtu mwingine mnaweza pitia. Kama kitambo na ilifika level fulani, ma3 zilikuwa zinapitia kwa police station alafu zinaenda. So inafaa kufika hiyo level, like mnaisha na ufala pahali, wacha tupitie police station alafu tuende. Kama msee bana nataka kuenda, unless the police are involved. Yes, I don't know what would happen with that, but yes, all I can say is rest in peace to Victoria Mumbua. Iko Nini.